Wa uongozi wa shule kutupa mwaliko sisi watu wa serikali. Nashukuru kwa sababu taasisi ina viongozi wengi, mngeweza kualika yeyote, lakini mliona mtushirikishe sisi wenzenu wa serikali kwenye jambo hili jema. Na mimi kwa niaba ya wenzangu ambao tulialikwa hapa, naomba mpokee shukrani zetu mkurugenzi. Najua kwenye shughuli hii alikuwa awepo Dr. Ashatu Kijaji, waziri wetu wa habari, teknolojia na mawasiliano, lakini alipata udhuru akalazimika aende Dar es Salaam. Najua pia shughuli hii alialikwa Mheshimiwa mbunge Anthony Peter Mavunde, lakini na yeye ana udhuru, yuko nje ya Dodoma. Mlimwalika ofisi ya mkuu wa wilaya, mlimwalika mkurugenzi wa jiji, hawa wote wako kwenye majukumu mbalimbali. Kwa ushirikiano huu kwa serikali ni kitu ambacho mimi binafsi nawashukuru sana, na niendelee kuahidi kwamba nitaendelea kuwapa ushirikiano wangu mimi mwenyewe, lakini na ofisi ya mkoa. Na niombe pia nitambue uwepo wa Mrs. Dr. Mkanaji, mkuu wa wilaya ya Kondoa. Naamini kwamba na yeye sasa rasmi atakuwa ni mwanahijra, yeye na familia yake. Naamini hata watoto pia wataletwa hapa kwa ajili ya kuja kusoma. Sasa ratiba yangu kidogo imekuwa sio nzuri, ningetamani nishiriki toka asubuhi, lakini kwa kituo cha Dodoma ratiba ya wakati wote haiko upande wako, lakini nimeona katika mazingira hayo magumu nipate muda mchache niweze kuja. Kwa tazungumza tu sehemu ili tuweze kwenda kwenye ratiba ile kubwa. La kwanza ni kuwashukuru Taasisi ya Kuendeleza Uislamu namna ambavyo wameweza kufanikisha uwepo wa shule hii. Kama alivyosema mkuu wa shule pale, ndugu yangu, kwenye historia ya shule, shule ilianza 2011, na kadiri tunavyoenda mbele mabadiliko pia ya kitaaluma yanaendelea kuwa mazuri. Lakini 2011 mpaka 2022, 21 ni miaka 10. Naweza kusema tumekuwa na miaka 7 ya mwendo wa kinyonge. Sasa mageuzi makubwa unayopasha kuyafanya ni kwenda kwenye mwendo wa kasi kabisa. Sasa kama kasi ukichagua ni ya standard gauge, ukichagua wewe ni ya ndege, lakini mkuu wa shule ukitaka tufanye kazi vizuri na kwa pamoja kabisa na tukawa marafiki, ni lazima shule hii ufanye mageuzi makubwa. Wazee hawa waasisi wako hapa walikuwekea msingi, na we sasa una nguvu, nguvu nzuri, akili inachemka vizuri, ufanye mageuzi. Ada hapa ni shilingi ngapi?
850,000.
850,000. Hawa wazazi wamefanya maamuzi ya kutopeleka watoto shule ya bure, wakakuletea wewe shilingi 800,000. Unachopaswa kuwapa hawa ni kuona shule hii inaingia 10 bora kitaifa. Hilo la kwanza. Ulipoanza 2011 Dodoma haikuwa hii unayoiona. Kwa watu haikuwa hivi, kwa uchumi haikuwa hivi, kwa miundombinu haikuwa hivi. Kama kuna jambo ambalo taasisi hii ya kuendeleza Uislamu imefanya jambo kubwa ni kuweka msingi wa hii shule. Sasa mliopo leo mnaiendeleza, tusirudi kwenye msingi wa 2011. Tuifanye kuwa shule ambayo mtu yeyote ambaye anakuja Dodoma hapa kufanya kazi anasema mtoto wangu asome Hijra. Na huo ndio mtihani mkubwa ambao sasa bodi ya shule mnao. Waasisi waliweka msingi. Waliweka msingi. Ni kama kwenye historia, kazi ya kwanza ilikuwa ni kupigania uhuru.
Uhuru wa kisiasa ndio kazi ya serikali ya Mwalimu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni kuweka uimara na umadhubuti wa uhuru wa kiuchumi. Ndio maana unaona sasa anasema ni lazima tusimame kiuchumi, makundi ya kina mama, makundi ya vijana, makundi ya watu wenye ulemavu, sekta binafsi, watu waende kwenye uchumi. Sio tena habari za uhuru wa mwaka 61. Lengo la 2011 ni taasisi kuwa na shule, hilo wametimiza. Kazi yako mkurugenzi na timu hapa yote hapa ni kwa namna gani hii shule tukisikia matokeo ya darasa la saba yatangazwa, shule 10 bora zatajwa na Hijra ipo. Hapo unasema naam, tuliwekewa msingi. Lakini kama tukiona miaka mitano shule 10 bora kitaifa, Hijra haimo. 20 bora kitaifa haimo. 30 bora kitaifa haimo. 40 bora kitaifa haimo. 50 bora kitaifa haimo. Kama kulikuwa na mtu hapa na mtoto mmoja anataka kuleta wa pili, anabadilisha. Wa pili atafuta shule nyingine. Kwa hiyo nimesoma risala hii. Mageuzi yote ni kufanya shule ifanane na Dodoma ya sasa. Hapa kila Ijumaa Dodoma ndege zinajaa. 90% ya wanaojaza zile ndege ni wenye watoto wao ambao wanaamini Dodoma hamna shule nzuri ya mtoto kusoma. Sasa wewe kazi yako, hebu tengeneza mazingira na shule nzuri. Siku hizi wazazi hangaiki. Darasa la saba wamefanya mtihani juzi. Matokeo ya darasa la saba yatatoka mwezi wa 11, 12. Zitatajwa shule zilizofanya vizuri. Mzazi anaangalia katika zile shule. Wapo wanaoangalia kiwilaya, sema mimi mtoto wangu nataka asome shule kwa kwanza kwenye wilaya. Wapo wanaoangalia kimkoa, mimi nataka mtoto wangu asome kwenye zile shule 10 bora za kimkoa. Wapo wanaoangalia kitaifa. Lakini ile 800,000 inayolipwa hapa, usipotengeneza mazingira mazuri ya ufaulu, watakukimbia. Na ndio maana unawaona kuna watu ni Waislamu wazuri sana, lakini watoto wao wasome huku. Kwa sababu kweli yeye Muislamu mzuri, lakini anataka mtoto apate elimu bora zaidi. Ukifanya kuwa bora, hata ambaye si Muislamu ataleta, hata ambaye hana dini. Maana kuna watu si wa Kristo, si Waislamu, atakuletea. Ukienda kwenye haya mashule yanayofanya vizuri, unaona shule inaitwa Saint fulani, ni kweli ni shule ya kanisa, lakini kinachoingia pale ni akili, sio imani. Utaenda St. Francis kufanya mtihani, hawa wanaomaliza la saba hapa, kuna ambao utakutana nao Mbeya St. Francis wanafanya mtihani. Sasa mtoto wangu anataka asome hapa, anachotafuta ni ubora wa ile shule, sio imani. Ikisha kuwa ya kwanza tu kimkoa, utaona watu wanakuleta hapo watoto, kwa sababu hata wewe mwenyewe hapo unachopokea ni akili. Kwani hapo unapokea dini? Sio, unanielewa? Atakuja hapa atasoma. Na bahati nzuri ya Watanzania wanachoamini kwamba shule zinazomilikiwa na taasisi za kidini zina maadili, haijalishi ni taasisi ya dini gani. Anajua nikipeleka mtoto wangu Thakafa Mwanza Takwa, atasoma kwenye maadili. Nikimpeleka Kinondoni Muslim atasoma kwenye maadili. Yeye pale hana dini. Wazazi wengi leo wanaangalia ubora wa shule na maadili, na wanachoamini kwamba shule hizi zinazomilikiwa na madhehebu na taasisi za dini zote hizi zina maadili. Hawa watoto anapojifunza, huyu ni mtoto mdogo, lakini anaanza kuambia asalamu alaykum, sio, unanielewa? Ni mdogo. Wapo ambayo bahati haipati. Ndio ambao unakutana nao ni Waislamu wa mwezi mtukufu. Nje ya Ramadhani, yeye yuko mtaani. Ikifika Ramadhani, sasa huyu mtoto ana msingi, atafahamu maana akwambia huyu ni shehe, huyu ni mama, atafahamu kwa sababu yuko kwenye msingi. Hata akikengeuka huko baadaye, kukengeuka kwake hakuwezi kuwa na mtu ambaye amejiokota tu. Huu ni mtu kwenye misingi ya uvaaji wake, namna anavyozungumza.
Namna anavyojibu na ujasiri wake. Wale watoto ambao unaona kule ndani anaonyesha, anazungumza hapa, mihimili ya serikali, bunge, mahakama, serikali iko na rais, makamu wa rais, kazi za serikali ni hizi. Anakuja hapa, kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi ya mahakama ni hivi na hivi. Ndio msingi. Huyu kwenye utu uzima wake unapokuja kumuona amekuwa mtu mwema sana, unarudi kwenye msingi ni huu. Anapoimba shairi lake anawashukuru walimu wake, anamshukuru mpishi. Watu wako tu hapa, watu wazima hapa hapa tu wanapika chakula kwenye ndoa zao na hawashukuriwi, wala hata mtu amshukuru. Anafua nguo ananyoosha, hata huyo anayemfulia na kumnyoshea hamshukuru. Lakini yule mtoto mdogo anamkumbuka mtu aliyempikia chakula, anamwombea kwa Mola, Mungu akubariki, anawashukuru walimu wake. Sisi wote hapa watu wazima, wazazi wangapi wamesomesha watoto na mtoto hawezi kusaidia mzazi hata matibabu, anasaidia watu wa jirani. Ni vitu vinaumbwa. Yule mtoto anamshukuru mpishi ni mdogo, anamshukuru mwalimu ni mdogo, anawashukuru wenzake. Anasema tunajisikia kulia, nilikuwa nawatania hapa, nyie msilie, nyie malizeni tu mwende na wengine waje mwakani la saba. Maana nyie mkilia mkabaki hapa, wenzenu wanafika lile la saba. Lakini zile hisia ndizo anazokuwa nazo, na haya ndio yanasababisha watu waleta watoto huku, kwa sababu huko kwingine hawayapati. Anasoma, anajilea mwenyewe, ndiye baba ndiye mama. Na unakuta kuna mtu mwingine akwambia huyu alishashindikana toka kwao, usihangaike naye. Lakini hapa utahangaika na mtoto arudi kwenye mstari. Mzazi leo anampokea darasa la saba aliyeiva, anaweza akazungumza mbele za watu, akagani shairi, akaimba ngojera, akaeleza alichojifunza. Ule ni msingi. Mmekuwa wa 14, mmekuwa wa 13, mmekuwa wa 11. Sasa hawa sio wa kwangu. Mimi wa kwangu ni wale wanaoanza mwakani. Darasa la sita hawa uwaandae kwa hawa la sita mko wapi? Simameni darasa la sita niwaone. Njooni hapa wote mje hapa. La sita wote mje hapa mbele hapa niwaone.
Wanafunzi wa darasa la sita, njoo hapa mbele.
Hawa ndio tunataka wabebe commitment. La saba hawa wamemaliza. Walimu wako waanze cover topic za wale wa darasa. Lengo kubwa liwe kwamba tunataka tuwazuie watu wanaokuja Dodoma kuondoka kwenye hofu ya kusema hapa hatuna shule nzuri. Na ukimuuliza kwamba mbona shule nzuri zipo, anakwambia RC, matokeo ya darasa saba haya hapa, nipe shule ya 20 iliyoko mkoa wa Dodoma, nipe. Matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2020, shule ya kwanza kitaifa, shule ya kwanza mkoa wa Dodoma ni ya 98 kitaifa. Haiko 10 bora, haiko 80 bora. Sasa mtu anakuuliza, Mtaka, shule zako zote hapa zinaanzia 90. Tuletee shule ambayo iko 50 bora, mimi nitaleta mtoto. Sasa hawa wako wangapi? Darasani kwenu nani monitor hapa? Kiranja ni nani kwenu ninyi? Ehe, head girl. Head girl yuko wapi? Head boy. Monitor ni nani? Hajaja. Darasa lenu mko wangapi? Just 42, 42. Eh? Unashindaje kuwapeleka hapa? Unataka hiji leo ya 11 kwenda wapi? Kwa nini useme mwaka 2022 Hijra ndio ilikuwa shule ya kwanza mkoa? Wako 42 tu. Lakini unaona the brain namna ambavyo watoto wenyewe wanazunguka, hata tu wanavyokaa, tabia haidanganyi. Wewe mtu mzima hivi unaweza ukawa mnafiki ukaakti mtu wa maana sana, kumbe mtu wa ovyo. Huyu hana sababu ya kuact. Kwa mimi wadogo zangu, watoto wangu nawatakia heri, si ndio? Mwaka huu tunafanya mtihani. Nani yuko tayari tumpe ule mtihani wa darasa la saba wa mwaka huu afanye? Mko tayari? Ule mtihani waliofanya kaka zetu tuwapatie? Wape mtihani hawa.
Anzisha mazoezi mpaka kufika mwezi wa 11 wanapojiandaa kwenda nyumbani kwao walishapata competence. Na walimu wako unawaambia darasa la saba wameshaondoka, tufanye maandalizi ya hawa. Vinginevyo hawa watakuwa na kazi kwenye madarasa huko wanazurura wanasubiria mtihani wa mwezi wa 11. Waandae vizuri, na usoni mwako mkuu wa shule na bodi nzima na walimu wako, andikeni mshindani wenu ni nani hapa usoni. Mnataka mshindane na nani? Alafu beba nyongo. Ubebe nyongo. Kwa nini Ignatius watushinde? Kwa nini Martin Luther watushinde? Kwa nini sisi tusifanye vizuri? Sio, unanielewa? Wanafanya vizuri St. Francis, wanafanya vizuri Feza. Beba hiyo hasira kwamba ni lazima watoto wetu wafanye vizuri. Ukibeba hasira, ukawapenda walimu wako, mkazungumza, mkawaandaa watoto vizuri, mazoezi mengi wafanye, mitihani mingi wafanye, past papers wa solve, unamaliza mitaala yako mapema mwakani, wanaanza problem solving. Hawa unashika namba 1 kwenye mkoa na wazazi watakuletea. Lakini nikwambie, kama itakuwa ni ng'ong'oi mbumbumbu kiberiti ngoma, hata ndoa mzuri sana, hata leta mtoto hapa. Atakwambia kama ni Muislamu tachangia msikitini. Hawa watoto wanataka asome sehemu yenye akili. Hata wewe mwenyewe ukajikuta kesho uleti mtoto hapa, kwa sababu utakuja kupata mtoto unamwona ana akili kuliko shule uliyoko ambayo ni mkuu wa shule. Unampeleka shule tatu, anakuwa wa kwanza senti fulani, senti fulani, shule hivi, music ya wapi? Unaona hapo huwezi kumleta. Wewe unaweza ukajikuta una walimu waleta hapo watoto kwa sababu ana unafuu wa ada kama staff. Sasa usifike huko. Kwa nachotaka nachosema mimi, hawa hapa sina shida sana, maana nina miezi mitatu hapa. Mimi wanaoanza kunihusu kwenye elimu ni hawa ambao tunaanza kuandaa kwa ajili ya mwakani, hawa hapa. Strategize vizuri. Hawa watakuletea mamia hapa. Kuna shule hawatangazi kwamba tunaandikisha la kwanza, kwa sababu ikifika tu la kwanza wanaokuja kuomba nafasi ziko 80, wanaoomba 600. Na ana malingo wapokee kwa sababu wana A 97, A ya 100, A ya 98, A ya ngapi? Kwambia kweli ya kwako hii ni A, lakini sasa 80 wako wengi. Ufika hapo unawakataa watoto mwenyewe, unabembelezwa. Hadi anatafuta mkuu wa mkoa, tuombee pale Hijra mtoto wangu asome. Kuna shule hapa waishawahi kukataa mtoto wa waziri, alikosa maksi moja. Akaambia maksi moja wako wengi. Wewe muone mmoja wako zaidi ya 100. Sio, unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu watu wa soko hawa watoto wakifanya vizuri hawa wakakutoa 11, hawa wanaomaliza tunawafanyia sherehe sasa, wakakutoa 11 wakakuleta 3 kimkoa, 1 kiwilaya, biashara kubwa, utakimbia watoto. Wakaja hawa wakakutoa kitaifa. Maana sasa sijataka kuuliza kitaifa huko wangapi? Maana umejinoma hapa na 11 yako. Kitaifa huko wangapi? Unaona? 11 kimkoa, kitaifa 561. Sasa hawa wakikuvuta utafanya vizuri. Kwa support yangu mimi ipo na mkurugenzi, nikuhakikishie wazee wetu hawa hatuwezi tukaangusha hizi njozi. Kwenye kuchanga tutachanga na tutaendelea kuchanga. Kashule kawe kazuri. Gypsum board funga vizuri, kimaliza piga na rangi kwenye mabati safi kabisa, tengeneza vizuri, beautify shule. Mtu akiingia hapa, wow, anaona hapa ni mahala pazuri pa kuja kusoma. Kwa hiyo tuna beautify kabisa. Piga rangi huko juu kwenye mapaa kokote, tengeneza vizuri, weka, tafuta garden nzuri, weka hata kama ni maua unaweka mitungi mizuri, kashule kanapendeza. Sasa mtu akija hapa akiangalia mandhari, anaangalia na elimu inayotoka safi kabisa. Lakini nimependa watoto wanazungumza vizuri, confidence, na watoto wanajua vitu, umri wao ni pamoja na kukariri. Kwa hiyo kukariri ni sawa. Anakariri vizuri, baadaye taratibu anaanza kuelewa, anaenda kwenye kuelewa. Lakini na hii inakupa taswira kwamba watoto wanaelewa vizuri na kwanza, na waleaji wenyewe ambao ni walimu wanawapeka watoto wazuri kwenye maadili. Nimependa namna ambavyo wanarespond kwenye imani. Hicho ni kitu cha msingi sana. Tunataka taifa la watu wa aina hiyo.
Watu wanaomjua Mungu, na kumjua Mungu kunaanza kwenye msingi. Hawa ndiye akienda form 1 anakuwa tamsia, anakuwa mwenyekiti wa tamsia wa shule, mwenyekiti wa tamsia wa mkoa, anajua O level, A level na chuoni. Kila siku mimi ni mshabiki sana wa mashindano ya Qur'ani. Yale mashindano ya Qur'ani ulishajua ni kwa nini wanashinda watu kutoka Senegal? Kwani mwaka huu sisi tumeshinda?
Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda.
Kwani mwaka jana tulishinda? Ndio maana yale mashindano kwa yale maburungutu, tena zile hela za uchokozi waweka maburungutu milioni 40, anashinda Senegal. Vitoto vidogo. Sisi hatuchukui vitu serious. Mimi ni mshabiki wa mashindano miaka mingi. Naweza nikaacha shughuli zangu zote ili niangalie yale mashindano na hata kusafiri kwenda kushiriki kuangalia. Sita, lakini uko tayari kufanya mtihani wa la saba mwakani. Tunataka matokeo ya darasa la saba ya mwaka huu, kuona watoto wa hapa amechaguliwa Iliboro, Mzumbe, Kibaha, Msalato, asiende yeye mwenyewe kwa sababu babake anataka aende private, lakini ametoka hapa. Kwa baada ya kuyasema hayo, niko tayari kwa ajili ya harambee. Nadhani MC, ma MC ni wataalamu sana kwenye ile eneo. Sasa MC, naomba ule umahiri wako ucheze hapa. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Wewe sasa hapa ni eneo lako la umahiri. Ukiniongoza unavyotaka tuendeshe, mimi niko tayari. Ukisema ninyi wenyewe ngoma mnaipiga, mimi niko tayari.